Ripoti ya mwaka 2024 inaonyesha kuwa matumizi ya mkaa mbadala nchini Tanzania yameendelea kukua kwa kasi, ambapo takribani tani 45,000 ziliripotiwa kutumika ndani ya mwaka huo na zaidi ya kaya 500,000 zimeanza kutumia nishati hiyo, jambo linaloashiria ongezeko la uelewa na kupokea kwa teknolojia ya nishati mbadala. Hata hivyo, bado zaidi ya asilimia 85 ya Watanzania wanategemea kuni na mkaa wa miti kama chanzo kikuu cha nishati ya kupikia. Mikoa inayoongoza kwa matumizi ya mkaa mbadala ni Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Dodoma kutokana na urahisi wa upatikanaji wake na kampeni ya uhamasishaji. Mkoani Shinyanga, kikundi cha vijana kinachojulikana kwa jina la Tamba kimebuni njia ya kutengeneza mkaa mbadala kwa kutumia maganda ya matunda. Vijana hao wanakusanya taka za maganda ya ndizi, machungwa na miwa pamoja na miti ya mikungu ya ndizi, kisha kuzichakata na kubadilisha kuwa mkaa unaotumika nyumbani. Ubunifu ambao umewasaidia kujipatia kipato na kuboresha maisha yao.
Kwa majina mimi naitwa Elisante Amenieli, ni mkazi wa Kahama na ni mjasiriamali. Tunashughulika hapa kwenye makaa ya mawe. Tumejiajiri wenyewe kama vijana. Kwa hiyo tumeamua tuje kupambania hapa kwa mbele yetu. Kwa hiyo tumefika hapa, tunafanya kazi ya kutengeneza nishati mbadala kwa kutumia taka. Kama unavyoona hapa, tunatumia maganda ya miwa, tunatumia maganda ya machungwa, tunapata nishati safi. Unatoka mkaa wa kupikia kwa matumizi ya nyumbani, unapika chakula freshi, kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo mimi ninachoiomba serikali saidie vifaa. Hapa changamoto kubwa tulionao ni vifaa, mashine ya kuchakatia vifaa, mikopo midogo midogo ya kutunyanyua ili kazi iwe rahisi, iende kwa urahisi. Kama kwa sisi vijana tumeamua kuliko kukaa mtaani, bora tujiajiri wenyewe hapa, tutulie, tengeneze hizi nishati mbadala hapa. Kwa hiyo tuiomba serikali au tutakayemchagua atuinue si vijana, kama changamoto za hizi bidhaa tunazotengeneza hapa, kama mashine za kuchakatia hizi, kama hapo unavyoona ni maganda ya machungwa. Kwa hiyo tunatwanga kwa kutumia hii. Kwa hiyo tungeomba kidogo aturahisishie kwamba tungepata angalau mashine ya kuturahisishia kazi na mikopo ya kutuinua sisi kama vijana ili kazi iendelee.
Sasa sema hivi. Changamoto kubwa tuliokuwa nayo sisi vijana na hili limekuwa ni tatizo sio tu hapa, nafikiri ni karibu nchi nzima, vijana tumekuwa hatuaminiki. Na hii ni kwa sababu tunaonekana kwanza hatuna asset zisizohamishika, lakini pia vijana hatuna makazi maalum. Kwa hiyo kuna nyakati hata swala la mikopo inasumbua. Tunapokwenda halmashauri kwa ajili ya kupata lile fungu la vijana, mambo yanakuwa ni mengi sana, mlolongo unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo unakuta kwetu inakuwa inachagiza kuturudisha nyuma. Kama unavyoona hapa tuna haya hizi taka ambazo zinatokana na machungwa. Nafikiri unaweza ukaona taka hizi tumeweza kuzikusanya na kuziassemble hapa kwetu na kuweza kuzichakata ili tuzitoe katika mfumo huo taka na kuwa fursa ambayo ni nishati. Na nishati yake imekuwa ni bora sana, lakini sio hii tu peke yake. Tuna maganda yale ya miwa kama unavyoona tunakusanya, lakini pia haya ya ndizi tunakusanya. Laiti kama tungeweza kuyaacha yangeweza kuleta tatizo ni yakazua magonjwa ya mlipuko. Afu watupunguzie basi na kuturahisishia kule halmashauri, vile vigezo kidogo visiwe vizito. Na kama unavyoona tuna mambo mengi ambayo pia tumeyakosa, tunahitaji tupate mashine za kisasa za kuweza kuchakata, lakini na kuweza kutoa mkaa ulio sahihi. Mpaka hapa tunajitahidi kadri tuwezavyo. Tunatumia vifaa duni, tunatwanga wenyewe kwa mikono, tunapambana, lakini bado tunatoa mkaa safi. Wito wangu kwa vijana, sisi vijana nisiseme ni taifa la kesho, la kesho watazaliwa wengine. Sisi vijana ni taifa la leo.